E bwana mtazamaji wa Matole TV, karibu. E bwana, hapa tupo yani kama unavyotazama kwanza, unavyoona kuni au ni ng'ombe na unavyomuona hapo, huyu ni Masai. Jana kulikuwa kuna mbungi ilichezwa ya Yanga, Masai aliahidi kutoa mke kama Yanga ikifungwa, lakini chupu chupu mke wake hajachukuliwa kwa sababu Yanga ameshinda goli. E bwana, nimesema ngoja nimfuate moja kwa moja mpaka kwenye maeneo yake ya huku, ni polini huku. Masai, Sufai.
Ndugu yangu. Wewe eba atasoma. Sema eba.
Ebwa.
Unajua yani niko na furaha kubwa sana. Siku ya jana ilikuwa nikiona Debora kanapita pita hapo kwenye hiyo 18. Nilikuwa naogopa. Roho ilikuwa inadunda nje ya shuka.
Bwana.
Lakini ongoja sasa nikaona ile mzee wanaita mzee wanasema ni babu. Nani Chama. Inaingia kwa kiwanja nikasema ngai saidia. Unajua Chama ndio ilikuwa inisikilia mahusiano yangu jana. Yaani Chama ndio ilikuwa imesikilia maisha ya ndoa yangu kwa boma.
Chama.
Chama yeye. Unajua kama sio Chama jana, wa vijana walikuwa wanasema wanaenda kubeba mke yangu, nikasema ngai saidia.
Ina maana ulikuwa ushajipanga tayari kumchukua?
Na mimi ilikuwa unajua wachesi na akili yangu. Nilikuwa nimeshatengeneza mpango, niko na mpango yangu unaweka nauli. Yaani usiku wa jana ilikuwa naenda kukatisha tikiti. Naenda kukatisha tikiti aende.
Tikiti au tiketi?
Hiyo ambayo nasema mtasangaji. Ya, unajua hii kusema ni ngumu. Apande magari aondoke jana usiku kama tungefungwa.
Kwa hiyo ulitaka umtoroshe?
Nitaka aondoke aende Ngorengesi Simanjiro.
Nataka nijue Masai, pressure ilikaa vipi baada ya kuona Simba wamewakanyagia kweli kweli? Simba walikuwa moto kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili mwishoni kabisa, na nyinyi mnaanza kupata goli la kujifunga.
Nilikuwa nakaa kuna pahala nilikuwa natazama. Kwanza unajua nilikaa hapa nasikiliza kwenye redio. Nikaona kama kwenye redio inakuwa ni urongo. Nikaacha nikatafuta ka kijana nikaomba hapa katoto nikasema kasaidiane na mtoto yangu ile kidokodoko anaitwa Sesi, nikaambia tazama mbusi hapa na endale watoto ya mbusi na ngishu ng'ombe. Niende nikatazame mipira. Sasa pale pahala mimi nimeingia hivyo akasema bwana hujakuja na mke yako. Ngoja leo ufungwe hapa uone. Ngoja ufungwe uone. Nikasema manga ido. Leo sasa ndio mke yangu inaondoka. Na unajua nilikuwa niende Taifa. Ni mimi nimeshindwa kwenda Mimi nilijua nikienda pale kwisa habari yangu.
Kuona kabisa taifa pale.
Kama tukifungwa, unajua ile nilipinga, lakini kuna makati nilikaa nikasikilia nikasema sijui ni nini imenichanganisha nikapinga hiyo maneno. Mke wangu najua nyumbani ilikuwa ni ugomvi. Niuliza ni nini nakusababisha uweke hii? Wakikuja hapa kunichukua itakuwaje? Nikasema wewe hutakiwi kusema hivyo. Kaa uombe ngai hii mipira Yanga ishinde. Na ni ukweli, unajua wale jamaa jana golikipa yao ile wana Kamara.
Musa Kamara.
Wanasema ni kama Diarra. Nikasema nyie mnajua Diarra mnasikia. Sema kale ka golikipa kalikuwa kanataka kunifutafutia matatizo mke wangu aondoke. Kalitaka kufanya kwa nini kalikuwa kanataka sana? Makati Salimu kidogo afasali.
Lakini Masai, hebu tuambie ukweli. Namna ulivyotazama mpira ule, nani alikuwa anastahili apate goli?
Pale unajua Simba ilikuwa inakuja kuja kidogo. Na sisi tunabakisha nguvu ya kucheza baadaye. Sema tu kuna pahala moja. Ule golikipa alicheza na jukwaa. Ile mipira ilikuwa ilikatwa. Unajua Chama ni professional. Inajua kutazama Hiyo ambayo anasema mtasangaji.
Professional.
Na Chama anajua ni kama aliona hiyo video ya mimi nilisema mke yangu nitatoa kama wakifunga. Na unajua kubwa kuliko ni TV kubwa, wakitwanga inaenda mbali. Sasa Chama kemeona kakasema ngoja nisaidie kwa sababu unajua ni karasiki yangu sana kuanzia zamani makati kalikuwa naomba najitambulisha kuingia Yanga. Na mimi nilisauli nikasema kuja Yanga kule wanakufuatia muda.
Masai, wazee wa Yanga namna ambavyo walivyocheza jana na vijana wa Simba. Umeona kama vile ni kweli uzee upo kwa Yanga au ni maneno tu pale hamna wazee?
Unajua wale jamaa wako na maneno mingi. Kama unakumbuka walisema nani Ahmed Ally, kale Ahmed Ally kalisema sisi wasee ya kimataifa tukiingia pale tunatazama tunaona nani hawa nini wanaitwa nani wale Ali pale. Nikitazama tunaona Mamelo Malemodi pale, tunaambia halo kunjani. Alafu wasee wa shirikisho wanakaa kule kwenye nani kiti ya mwisho. Sasa hivi wanaenda shirikisho. Sasa wakanaanza kusema tena shirikisho ni kombe kubwa sana yenye heshima kubwa barani Afrika. Na hata hii maneno Walikuwa wanasema tu Yanga wasee, wasee. Tunafika hapo uwanjani hamna mzee, wa vijana ndio inipigwa. Sasa nani mzee hapo? Muona kazi ambayo inipigwa hapo? Kwa kiwanja kulikuwa hakuna muda wa watu kukaa hapo. Mipira inatoromoka, roho yangu inadunda. Wakianza kupandisha, roho inatulia. Mipira ikitoromoka chini tena, roho yangu inadunda nje ya shuka. Roho jana ile mipira ya jana. Oh yeah.
Masai bwana, nyie Yanga sasa hivi wanasema nyie ni watu wa kuvunja rekodi, kwamba Yanga Simba mmewafunga mara 4 mfululizo, lakini TP Mazembe mnawafunga nje ndani, lakini mnaenda kuchukua ubingwa nini, kuchukua ushindi hata nje ya mataifa huko. Nyie kuna siri gani hapo? Na nyie kama wana Yanga mnajisikiaje kuona mnafanya mambo kama haya?
Sisi tunaona tunakamata nchi na tunaelekea Yanga kukua timu ya taifa. Tusihangaike tena kutafuta timu ya taifa kama vile ambayo tunacheza. Yanga ikuwe ni timu ya taifa. Na kitu ambayo nimekuja kugundua sasa hivi, Yanga inasajili wachezaji, Simba inasajili laini. Kwa sababu wale wachezaji walisema kila siku bado hawajakaa vizuri, bado sasa wakae vizuri, kwani wanakaa vibaya? Mnawaona wanajavaa nguo ama hawajakaa vizuri namna gani? Mwaka inaenda na katika bado hawajakaa vizuri. Mwaka tena inaenda haijaungana, haijaungana. Kuungana nini? Sisi tunaweza sema Yanga ni professional. Naliwaambia tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo kwenye ile shikilisho. Tukaenda robo, tukaenda nusu, tukaenda kilo. Na hii ni waambia kilabu bingwa. Kwanza kuna kajamaa kamoja kalisemaje? Simba tukifungwa, yani Simba tukichapwa na Yanga hii, kwa kikombe ni ya kwao. Na ni ukweli, wanasaka hata tamaa, wanajua kabisa kwamba wanafungwa ni ya kwetu. Na sasa nawaambia tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo, kilabu bingwa. Tukikutana na hata ni nani, sisi ni kuchapa tu. Unajua quality na uwezo wa wachezaji ambaye tuiko nao hapo. Ujiulizi tu mpaka mimi ninakaa kwa huku nachunga ng'ombe, mpaka ninajuaje Yanga mpaka kwamba ni wachezaji wazuri. Yanga ni timu ambayo inatakasika mpaka kuku wanajua wachezaji.
Kuku.
Hata ng'ombe yangu hapo ukiuliza timu gani?
Ng'ombe yenyewe mbona ameenda mbali hivyo, hawakimbia hapo?
Hamna hapo pahala ambao wanakwenda. Unaona kuna ndege nyeupe ile iko pale. Ndege kama ile inakuwa inasunguruka kupamba kiwanja na wanaongozana na wale pale. Ng'ombe akienda mbali wanasuiwa na ile ndege wanarudishwa huku.
Leo tumeona pale Jangwani wanakunywa supu, wewe ndio umewapa ng'ombe nini?
Unajua hii ni siri, nilikuwa sitaki hata kusema. Alikamwe alinitwangia simu akasema kuna inapungua ng'ombe mbili, nikawaambia wakuje wachukue moja. Akachukua moja, alafu kuna rongani moja hapa. Ndugu yangu moja jirani yangu hapo na ni mwenyekiti ya Asina, anaitwa Hamisi Bwananje. Tena yeye katoa ng'ombe moja tukachanganisha hapo ikaenda kule. Kwa sasa hivi hapa tuko, unaona vile ambayo iko hapa. Mimi ni sabiki namba moja ya Yanga na niko na mchango yangu kwa Yanga. Kila supu ikinywa lazima mimi, kama ukiona supu inakunyiwa lazima nitoe kang'ombe kamoja.
Sasa hapo umewaaminisha watu, maana wengine walikuwa wanasema kwamba wanakunywa ng'ombe si vibudu vibudu, kumbe wanawapa ng'ombe walio hai kabisa.
Ni mpya, wanasema tu wetu kule kibudu ng'ombe inenenyepa vile ukitazama mbafu haionekani. Unachezea mimi. Ukisikia ng'ombe ya inafugwa na Masai ni ng'ombe original, ile sio ya kudownload ile. Unajua kuna maneno mingi sana. Ukikaa nao utasikia tu. Wachezaji wase, kuna mchezaji pale anafanana, ukiweza kufananisha ikakuwa kama Pacome. Kuna mchezaji pale kwao ukifananisha unaweza ukapata mchezaji kama Msise.
Kwa hiyo umemsahau Debora.
Debora, sasa majina ya wake na mama haiwezi kakua hivyo. Niko kuna ndito moja ya kutoka Kongo inaitwa Debora, ni rafiki yangu sana. Ndio maana nikasema majina ile ni ya wamama.
Masai, mpaka sasa hivi Simba nyinyi sasa ni watani au mmebadilisha sasa watani wenu tena?
Sisi hatuwezi kutaniana na mtu kumbafu kama hiyo, kufunga funga kila siku alafu tutaniane. Sasa onebaki ni kuheshimiana. Yaani mara ya kwanza tulikuwa tunawatania na wenyewe wanatutania, tukaona kumbe tukiwatania mnasema sema sana. Tukafunga mara ya kwanza, tukafunga ya pili. Ya jana ilikuwa ni ya kufunga mdomo. Kwanza habari yao. Sasa hivi unajua hatutaniani tena.
Kwa hiyo sasa sio watani tena.
Amna hawezi
Mnawakataa nyinyi au ndio wanawakataa?
wenyewe wanasema watutanii kwa sababu wakitutania tutawafunga tena. Hujaisikia hiyo huko mtazakaji?
Lakini kama mngefungwa ingekuwaje ikiwa wao wapo shirikisho nyinyi mpo klabu bingwa? Singekuwa kama aibu fulani hivi.
Yaani ingekuwa ni treni ya umeme inapita kwenye reli ya treni ya magogo. Kwa sababu haiwezekani watu wa shikilisho, yani mwanafunzi akosoma shule ya misingi akafanye mtihani ya darasa ya saba ya sekondari, haiwezekani.
Sekondari.
Wewe mwanafunzi ya chekechea akafanye mitihani ya chuo kikuu, haiwezekani.
Na ndio maana wenyewe unaona kiwango ile na umri yao, sisi wanasema ni wasee. Kweli ni wasee, lakini sio wasee kwa mipira. Wao wanacheza mbana Luka Modric eko na mwaka laki eti laki ne chapia kama mwaka 38 si na 9 ama inakuwa kama ni 40 hapo inafutafuta hapo. Lakini bado inatwanga mipira, hamna mchezaji ya Simba anaweza kufikia Modric.
Bwana.
Afrika mzima hamna. Lakini ako na mwaka mingi, kwani mipira ni imri. Kifanya mazoezi tu alafu na kipaji. Wao nafikiri wako na wale wako na wanariadha.
Wanariadha.
Sisi tulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa nani yule? Kisinda.
Sita.
Ikitoka huku pembeni, inakimbia tu mpaka inauacha mpira. Alafu na wenyewe sasa hivi wako na nani yule Rasita? La Kidube, Kibure, Kibwe,
Kibesi bwana Masai. Sasa hivi nataka nijue kwanza wale Simba sasa hivi ile hali ya kusema kwamba tumlaumu kiongozi wetu itarudi au nana wameridhika na namna ilivyo hali ilivyo sasa hivi?
Yo. Jana kuna kamoja waisi wale hawaisi watafukuza kocha tena. Ngoja tu. Kichapa chapo.
Unataka kusema kwamba yule kocha Fadlu Davids hawezi kumaliza kula sikukuu hapa ya Christmas?
Na kuambia kisilimasi akwili ngo. Tukiendelea hapa wataniambia wanafukuza. Na sisi tukifungua mlango wa kumchapa Simba, inachapwa na kila timu.
Bwana.
Kikutana hata na Geita na nini inachapwa tu. Na wale jamaa kuna kitu moja. Jana kuna kamoja kasabiki kalikuwa kanasifia, goli sio ya kwenu, hamjafunga nyinyi.
Kwa hiyo umefunga
Inafungwa na mchezaji yetu. Sasa nikasema kama huyo mchezaji wenu ndio ambaye inafunga, kwa hiyo hiyo goli itaongezwa kwenye idadi ya magoli yake. Kama alikuwa anaingia kuwa mfungaji bora, goli moja hiyo inabaki, ile ya jana inatufunga imejifunga mwenyewe ingeongezwa. Sio hivyo. Sasa mpira yenyewe ilitoka nje, kipa ikakamata. Kanyota tanje kutoka nje kukamata, alafu mjifunge wenyewe, goli inafungwa na Chama. Chama inapiga kule, mipira inapiga kule, nimkuta mchezaji mmoja Maski Silengi, Singeli.
Max Nzengeli.
Yeye ni foroseno, personal. Yani mchezaji, unajua nikwambie kitu moja. Maji ikizidi unga, uji inatoka mbichi. Kwani pigana wenyewe kikumbo, mipira inaenda ndani, wanifuruga hata akili haifanyi kazi.
Kwa hiyo chanzo ni Max.
Chanzo inaanza kwa, yani matatizo ilitoka kwa ile msee.
Kwa ile Chama.
Chama inatoka kwa mwanachama.
Ikaenda kwa Max. Max akamalizia. Kijili akaingiza.
Ikakuja na kijili ikasaidia kusikimiza ndani oya ya ile mchezaji yao. Unajua hata mimi shuleni nilicheza kama kijili. Kuna siku moja nilicheza kama kijili kwa sababu ukiona mambo haikwendi, ukwende wewe. Na kama unacheza alafu unaona huku unataka kufunga huku hakufungiki, geuka kwenu, chapa goli, machezo ikwise na we, mipira ikwise uonekane na we na kagoli. Ndio kijili inafanya jana hiyo.
Bwana Masai bwana, mpaka sasa hivi Simba wamepoteza pointi 5 mpaka sasa hivi. Nyie bado mna mchezo mmoja mkononi.
Ndio.
Sasa nini unaona ubingwa Simba wakiunyemelea ubingwa au tuwahesabie kwamba ubingwa basi kwa Simba?
Wakakune nasi walale, ubingwa kwisa habari yao. Yaani wakune nasi walale.
Hautaka nakwambia.
Hakuna ubingwa hapo. Ubingwa ilikuwa ionekane jana. Kama wanashindwa kufunga jana, na jana sisi tulikuwa upepo inakaa vibaya. Wakitoromoka sisi tunapanda, tukipanda wanatoromoka, wakitoromoka sisi tunapanda.
Wakifanyaje? Au wakiporomoka?
Ndio sema kuna wachezaji pale kwetu wanabadilika sasa hivi. Oya yai. Yaani nikuja kujua kumbe hata Fakome haina namba. Anacheza kiwanja yote. Yaani anaweza akacheza kule,
Inajulikana anachezea wapi?
anakaba, yani ananyonga, kila kitu ni yeye. Alafu na maski singeli. Kuna kaseka kuchomekea, kanakuwa na ukikatazama vibaya unaweza ukajua mgomba ya ugoro. Lakini hiyo mipira vile ambayo kanapiga. Oya yai. Na jana mpaka kijili akaona isikuwe matatizo. Ningeuke nifunge pahala ambaye ni rahisi. Sasa kama huku kunefungwa upiti unafanyaje? Nageuka unafunga kwenu.
Masai ulimuona Ateba, lakini aliyesema yeye atawafunga ulimuona jana?
Mipira inaenda kuchukuliwa na Diarra kwa mguu yake huyu, kuna mchezaji hapo. Yule ni mchezaji toleo ya mwisho, na ndio maana wale wanataja majina kubwa Ateba, lakini kwenye mipira hamuna.
Anaitwa Christian Lionel Ateba.
Tunakumbuka kuna ile mchezaji yao ilikuwa na jina kama dawa ya UTI, inaitwa nani ile?
Nani huyo?
Antibiotic. Antibiotic nani ile? Ilikuwa na kichwa ya gololi. Inaitwa antibiotic.
Nani Masai unachanganya nani?
Antibiotic, antibiotic.
Antibakisa alikuwa anaitwa, sijui majina yake, sijui anakula hiyo sasa, sijui anakula makande, jina yake ngumu kusema.
Ntibazonkiza.
Ile mchezaji nikwambie, ilisifiwa hapa makati hiyo Mayele inaenda shikilishwa, inasaa chukua kiatu inakuja, wakasema kiatu ya Tanzania ni Antibakisa. Kufika hapa Mayele kachukua ile kiatu ikakata katikati, kwa yule kachukua kipande na Mayele kipande. Bado wewe unajua Simba akiamua kusifia mtu wanasifia hata vitu ambaye sifii. Ah, unaona mchezaji ambaye umesema hapa sasa hivi, ndugu mtasangaji, inaitwa nani tena?
Ntibazonkiza.
Ayi ya jana hii mchezaji yao.
Leonel Ateba.
Keteba. Engalaidwo hata hamna kitu ambaye inafanya. Vinarukaruka hapo tu, rukaruka. Yanga aliwacha wacheze mipira. Unajua Yanga professional wanakuacha kama vile Liali. Hii Waarabu ya Liali.
Real.
Wanakuacha Engala ucheze ucheze ucheze. Alafu wakikuja wanafunga goli, wanamaliza, wanaenda, mipira inakwisa, watu wanaondoka na point.
Lakini sio kwamba nyie mlizidiwa bwana, 55% Simba wanaongoza mpira.
Tuliwatanguliza na baiskeli ya miti. Sisi tukakuwa tunakuja na ya chuma pole pole. Wenyewe wanaenda mbele. Cheza mipira, sisi tufunge goli tuchukue pointi 3. Kuna wao ni kusikia mtu anachukua kikombe kwa asimilia ya kukata chenga. Ukasikia sasa huyu ana pointi 3 na anaongoza kwa magoli, lakini huyu hapa anaongoza kwa pointi ya kuchenga chenga ndio anachukua kikombe. Haiwezi kutokea hiyo.
Kwa hiyo unaona Simba msimu huu kupakia kuchukua ubingwa haiwezekani.
Ah, wanapaka mafuta tu mipira, hamna hata mchezaji hapo akuchukua kikombe. Ukibingwa. Bingwa ni Yanga. Na sisi tunaamua utani umnesidi sasa, tuheshimiane. Tunakwangua yote usindi yote hapa Tanzania, tunamaliza. Tunaenda klabu bingwa tunakangua, tunakuja hapa tunakuwa na heshima yetu sasa. Kwa sababu bado hawataki kuelewa. Yaani mpaka waelewe.
Bwana.
Yaani wataelewa tu kwamba sisi ni watu zaidi, ni watu na nusu.
Tumeona mtandaoni wakina engineer bwana wanacheza, wanaimba wimbo eti si mtoto kauta hivi.
Mtoto inaotaka.
Kwa hiyo Simba ameutaka yenyewe.
Wanaotaka wenyewe. Mtoto wanataka, mtoto wanataka. Yaani wanataka wenyewe. Unajua wanataka nini? Ay ay ay. Wanataka heshima. Yaani watoto wanaotaka. Unajua wanaotaka nini? Wanaotaka utani. Na sisi tukaamua utani hatutaki. Tukanyorosa, ndio maana mtoto anaotaka, mtoto anaotaka. Yaani wanaotaka utani na sisi utani hatutaki. Tunechapa moja wakalale.
Masai ng'ombe wanakimbia lakini
Ngoja nikatazame scout.
au hawaendi mbali.
Wako nilijua atakula samba ya mtu.
Masai njoo hapa wana ng'ombe.
Nilijua atakula samba ya mtu. Ndio nefia.
Kumbe wanakuwa wanaenda wakati mwingine wanaenda mbali.
Unajua hapa ni kwa mbele kule kuna Mkapa. Ni kuna Mkapani pale kuna ng'ombe, kuna mtu analima mahindi.
Mpakani.
Hiyo.
Masai bwana, sasa nataka tuzungumze kuhusiana na wachezaji wako, namna ambavyo umetazama sasa kikosi chako jinsi kilivyo kwa sasa hivi.
Ndio.
Tukianza mashindano ya mataifa, unaona sasa Yanga wakienda kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Ndio. Wanaanza kufanya vizuri zaidi kwa sababu ile ya kwanza tulikuwa tulisajili, lakini kuna matatizo ilitokea, daktari alipata matatizo ya mguu makati tunaenda finali kikombe ya shikilisho na nani yule na Fakome hajacheza na ya Okwasi hajacheza. Lakini sasa hivi wachezaji wanakuwa makini. Kiatu ikipita fwa wenyewe wanaanguka kule, fwa wanaruka, wanakepa. Sasa tuna uhakika wachezaji yetu hawana matatizo, hawana kuumia. Ingawa lazima tuende na tuko na wachezaji wakali, na vile tunaongeza mwanachama hapo inamwaga maji katikati chama, na sasa hivi Misise inaongezeka kiwango,
Kiwango.
inaongezeka. Unajua mara ya kwanza ilikuwa bado ni katoto, ilikuwa inakuwa. Sasa hivi Msise inakuwa Msise kweli
Kwa hiyo mzinzi sasa hivi ni wa moto.
ya moto, na akikamata mipira kama inapakwa sukari hapa haitoki. Na tukitazama kipande kingine Musonda naye ni changamuka kama inaogea malimao. Timu inazidi kukua kila vile ambayo siku inakwenda. Kwa sasa hivi tuna uhakika klabu bingwa tunachapa wale wachezaji wanauzwa bilioni 10. Ni kufunga tu, wakija Liali tunachapa, wakija yani sisi tutafunga mpaka tutaenda Ulaya. Nakwambia ndugu mtasangaji. Na utakuja hapa siku moja nachunga ng'ombe hapa, utakuja kuniambia hiyo maneno kwamba nilikwambia. Klabu bingwa sisi wasindi. Kuna watu wanaingia kwenye mtandio, nani eti mtandao, wananiambia, wanaandika comment, wanasema kweli Masai ana kitu, eko na kitu.
Mtandao. Nimeona wana comment.
So unaona wanasema yuko na kitu, kila akisema kitu inakuwa kweli. Niliwaambia tutaenda robo, tutaenda nusu na tutaenda kilo kwenye shikilisho, na tukaenda kweli. Na hii niliwaambia jana, Yanga ikifungwa natoa mke wangu, tunafunga kweli. Sasa leo wanasema hakuna kitu, wanazidi kuchochea hiyo maneno.